Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Friar Bernard Thuo Kamau.
Present.
Friar Peter Otieno Onyango.
Present.
Friar William Kilemi Mwirigi.
Deco.
Friar Vincent Onyango Kuba.
Antiwe.
Friar Pethias Kakula.
Present.
Friar Patrick Mulenga.
Present.
Friar Davis Lunda.
Epondi.
Baada ya kufika hapo mbele, kuhudhuria mbele ya askofu, mkuu wa shirika ataweza kuwakabidhi kwa baba askofu ili waweze kuteuliwa kama mashemasi.
Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain these men, our brothers, for service as deacons.
Do you judge them to be worthy?
After inquiry among the people of Christ, and upon recommendation of those concerned with their training, I testify that they have been found worthy.
We
Makandidati wa upadri wataweza kuitwa wajongee hapa mbele.
Those to be ordained priests, please come forward. Deacon Francis Mutuku Kiro.
Nipo.
Deacon Bernard Waweru Mwangi.
Nipo.
Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain these men, our brothers, for service as priests.
Do you judge them to be worthy?
After inquiry among the people of Christ, and upon recommendation of those concerned with their training, I testify that they have been found worthy.
Wote tuseme thanks be to God.
Thanks be to God. We rely on the help of the Lord God and our Savior Jesus Christ, and we choose these men, our brothers, for priesthood in the presbyteral order.
Thanks be to God. Tujibu hivyo. Baada ya hao kuteuliwa, sasa tutasikiza hotuba ya Baba Askofu. Kwa hivyo kwa umakini tuweze kusikiliza Baba Askofu.
My sons, before you are ordained deacons, you must declare before the people your intention to undertake this office. Are you willing to be ordained for the Church's ministry by the laying on of hands and the gift of the Holy Spirit?
I am. I am. I am. I am. I am. I am. I am.
Are you resolved to discharge the office of deacon with humility and love in order to assist the bishop and the priest and to serve the people of Christ?
I am. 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 I am.
Are you resolved to hold the mystery of the faith with a clear conscience, as the apostles urges, and to proclaim this faith in word and action, as it is taught by the gospel and the church tradition?
I am. I am. I am. I am. I am. I
What you will give to the people.
I am with the help of God. I am with the help of God.
I am with the help of God. I am with the help of God. I am with the help of God. I am with the help of God. I am with the help of God. With the help of God.
Now the candidates will approach the bishop one by one, and kneeling before the bishop, they will declare their obedience to the bishop, the promise of obedience.
Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me and your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment.
Now, after the promise of obedience of the deacons to be, they will take their seats for a moment. The candidate for priesthood will come forward and the bishop will examine them.
My sons, before you proceed to the order of the presbyterate, declare before the people your intention to undertake this priestly office. Are you resolved, with the help of the Holy Spirit, to discharge without fail the office of priesthood in the presbyteral order as conscientious fellow workers with the bishops in caring for the Lord's flock?
I am. I am.
Are you resolved to celebrate the mysteries of Christ faithfully and religiously, as the Church has handed them down to us for the glory of God and the sanctification of Christ's people?
Yourself more closely every day to Christ the High Priest, who offered himself for us to the Father as a perfect sacrifice.
I am with the help of God.
I am with the help of God.
They will now, one by one, kneel before the bishop to make the promise of obedience. Mmoja mmoja watajongea Baba Askofu wakipiga magoti na kupeana utii.
Do you promise respect and obedience to me as your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Do you promise respect and obedience to me as your legitimate superior?
I do.
May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment.
Baada ya kuahidi utii, wote wataweza kujongea mbele na Baba Askofu atatuongoza kwa sala. Kwaya nao watajiandaa ili kutuongoza kwa litania ya watakatifu.
Let us pray. My dear people, let us pray that the all-powerful Father may pour out the gifts of heaven on these servants of his, whom he has chosen to be deacons and priests.
Wote tupige magoti, kwaya watuongoze kwa litania.
And give your help to this act of our ministry. We judge these men worthy to serve as deacons and priests, and we ask you to bless them and make them holy. Grant this through Christ our Lord.
Baada ya hiyo sala, wote tutaweza kusimama, alafu.
Source of all honor, you assign to each his rank, you give to each his ministry. You remain unchanging, but you watch over all creation and make it new through your Son, Jesus Christ, our Lord. He is your word, your power, and your wisdom. You foresee all things in your eternal providence and make due provision for every age. You make the Church, Christ's body, grow to its full stature as a new and greater temple. You enrich it with every kind of grace and perfect it with a diversity of members to serve the whole body in a wonderful pattern of unity. You established a threefold ministry of worship and service for the glory of your name. As minister of your tabernacle, you chose the sons of Levi and gave them your blessing as their everlasting inheritance. In the first day of your church, under the inspiration of the Holy Spirit, the apostles of your Son appointed 7 men of good repute to assist them in the daily ministry, so that they themselves may be more free for prayer and preaching. By prayer and the laying on of hands,
Happy to announce the good news. The 8 now are deacons. Nawaalika wale mapadri ambao walikuwa wamejiandaa kuwavisha stole na dalmatic. So now we have 8 deacons with us. Deacon Bernard Ndung'u Kamau, aka Kadush, Deacon Peter Otieno Onyango, Deacon Jackson Bonge Maweu, Deacon William Kilemi Mwengi, Deacon Vincent Onyango Okuba, Deacon Elias Kabura, Deacon Patrick Mulenga, na Deacon Davis Munya. Wanaendelea kuvishwa mavazi yao ya ushemasi. Najua tumefurahi na wao pia wamefurahi. Ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwaya.
To our next
Na Father Bernard Waweru Mwangi. Sasa nitawaomba wale mapadri waweze kuwavisha kasula. Wake wataweza kunyenyekea mbele ya askofu na watapakwa mafuta.
The Father anointed our Lord, the Father anointed our Lord Jesus Christ through the power of the Holy Spirit. May Jesus preserve you to sanctify the Christian people and to offer sacrifice to God. The Father anointed our Lord Jesus Christ through the power of the Holy Spirit. May Jesus preserve you to sanctify the Christian people and to offer sacrifice to God.
Wengine tutaweza kuwapongeza baadaye. Naomba the new deacons wajongee mbele waweze kupongezwa na Baba Askofu. Kwaya.
The peace be with you all.
Kwaya tuendelee na wimbo. Mashemasi wapya watapongezana wenyewe kwa wenyewe pamoja na mapadri wapya, alafu watatusalimia pia na sisi pia tuweze kuwapongeza. Baada ya mkuu wa shirika na mdogo wake, kwaya ituongoze kwa wimbo, na baadaye nitawaomba wana CMA ama Wakati wa sadaka,
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na washahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kujipatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu David Kamau na Askofu Rodriguez Mark ambaye tulio naye hapa, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
mapadri wapya wataweza kubariki Baba Askofu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, naomba umshushie baraka zako askofu wetu, uendelee kumlinda kama afya yake, uendelee kuwa naye na hasa katika ile kazi ambayo anafanya. Naomba umshushie Roho wako Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana, mapadri waweza kubariki Baba Askofu. Wa pili kupokea baraka zao ni mkuu wa shirika. Na baada ya mkuu wa shirika, naomba wazazi wa hao wote wamepokea daraja tafadhali waingie hapa.
May Almighty God, that is our wish you allowed the parochial, may Almighty God protect you and bless you as you continue to serve the church and the order. May Almighty God bless you in the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Wazazi ambao wako hapa, tafadhali ongeni hapa mbele. Wazazi na wale wamewakilisha wazazi, tafadhali ongeni.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uendelee kubariki hawa wazazi ambao wamependa mtumishi huyu, endelea kuwazidishia kazi zao, endelea kuwa nao, endelea kuwalinda na kuwatengenezea kila lolote. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awashukie na wabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tafadhali padri arudi na sisi wote tuweze kusimama kupokea baraka pamoja.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, mbele yako naomba taifa lako ambao linatumikia kwa kumbukumbu, naomba uendelee kuwabariki, kuwalinda na kuweka nao kila mahali waendapo, wawe kama ishara yako. Na Mungu Baba awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana, thank you very much. Hizo baraka zinashuka kweli kweli. Namuomba Baba Askofu atuongoze kwa baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Mungu amependa kutukomboa na kutufanya watoto wake kwa kufufuka kwake mwanawe wa pekee. Tunaomba awajalie furaha na baraka zake. Naye Mkombozi aliyewajalie ukuu Wa siku zote awajalie vilevile urithi wa uzima wa milele. Kwa imani mmefufuka pamoja naye katika ubatizo na katika kuishi vyema hapa duniani, tunaomba mkakae pamoja naye milele mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina. Twendeni na amani.